Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Kwa nini unabeba hasara wakati una jina ambalo linaondoa hasara? Kutegemea akili zako mwenyewe. Lakini jambo la pili nimewambia, lazima uombee eneo. Anasema, hey, nchi, nchi, lisikie neno la Bwana. Usiende na jembe ukafika unafukua. No, no, no. Usiende na mtaji ukaenda unawekeza, umeomba. Lazima eneo lisikie neno la Bwana. Lazima utenge muda wa kuomba, kuombea eneo unalotaka kwenda kuwekeza. Usipeleke mbegu kwenye eneo bila kuombea eneo. Kwa kama mbegu zinaweza kufia kwenye udongo, maana yake mitaji inaweza kufia kwenye ilikowekezwa. Kasome Yeremia 1:10, anasema mashamba yameharibika. Una biashara, una shamba, una huduma imeharibika na imeharibikia shambani. Shamba likiharibika maana yake mazao hakuna. Kuna watu ambao mna biashara zimeharibika. Kuna watu ambao mna ndoa zimeharibika. Kuna watu ambao mna watoto wameharibika. Kuna watu ambao mna huduma zimeshaharibika. Lazima tumwambie Mungu tunarudi kwako, tusiendelee kuharibika. Lakini bahati mbaya tulio nayo wengi hatutafakari. Kipata hasara nimerogwa. Hapana. Kasome Hagai 1:7, anasema zitafakarini njia zenu. Bwana anataka utafakari, kwa nini umebeba hasara? Je, ulipoenda kulima ulianza na Bwana? Nenda kitabu cha Luka sura ya 5. Utamwona mtumishi wa Mungu Simoni anafanya kazi yake ya kuvua samaki. Lakini Biblia inasema usiku kucha hakupata kitu. Kwa usije ukafikiria kusoma ni kupata kitu au kutokusoma ni kutokupata kitu. Huyu Petro alikuwa na chombo, maana yake alikuwa na mtumbwi, alikuwa na nyavu, lakini samaki hakupata. Kama unataka jina lako lisibebe hasara, acha kutembea na historia ya zamani. Mchungaji shangaza alisema, mchungaji bibi alisema, mchungaji mjomba alisema, mimi si wa kufanikiwa. Kasema mjomba, leo liko neno la Bwana linalosema shusha nyavu mpaka kilindini. Acha kutembea na mahistoria. Mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida. Isaya 48:17 ndio andiko letu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa.
na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.